Lakini nyinyi sijawaambia muende. Tuko na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Bwana amekuwa akituzungumzia last Sunday kuhusu times of refreshing, yani nyakati za kuburudishwa na Mungu. Haleluya. Na nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana, amenitendea mambo mazuri kwa moyo wangu na maisha yangu yote. I have seen the hand of the Lord. I am thankful and God bless each one of you. Amen. Yesu akasema, tulisomewa last Sunday katika Matthew 11, na I wanted to just remind you ya kwamba in Matthew 11, Mathayo 11 mstari wa 28, Yesu akasema, come to me, njooni kwangu enyi wote ambao mumelemewa, mumebeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. I will give you rest. Sema rest.
Rest.
Sema pumziko.
Pumziko.
Hallelujah. Katika maisha yako sijui ni mara ngapi uliwahi kupata mwaliko wa aina hiyo? Anybody. Either yani mwanadamu akakwambia come to me, uje tu na mizigo yako na mashida zako, nitakubebea, nitakupumzisha. Kuna mtu aliwahi kupata mwaliko wa aina hiyo? Hata wale ambao tuliolewa, ukapewa promises. And hata wale wameoa, because she also gave you promises. Sifikiri kulikuwa na mwaliko wa aina hii. Ati mashida zako nitakubebea, you will rest, you will enjoy, and nobody can do this. Even if they say it, hawataweza. Kanisa? Lakini Bwana amesema come to me. Hajauliza na wewe hii mizigo umebebanisha unaenda wapi? Enda huko. Anasema come. Amen. For me that one is, it is so comforting. Kwa sababu katika maisha yetu kwa njia tofauti kila mtu ako na tumizigo amebeba. Mara kwa mara unajipata wiki hii umepumzika ni kama hujabeba sana. The next week unasikia like you cannot walk, yani mzigo imekuwa mzito. Sema huyo ni mimi kama unamaanisha. Wengine hubebagi. You are so good. Umepumzika mizigo ulipeleka wapi unanyamaza? Bwana tu ndiye anaweza kututia katika pumziko. Kanisa, praise the Lord. So anasema kuja, umebeba mizigo mizito, umechoka. You are hurt, you are angry, you are bitter, you are stressed. Na mtu ameokoka tusiwe tunasema tuko stressed. By the way, tunafikirianga ati ni lugha ya maendeleo sana, but it is foolishness. It is not of faith. Na si ya ufalme wetu. Ati mimi niko so stressed. Mimi wiki hii I am feeling so stressed. I'm feeling so stressed. What are you confessing? Una confess nini? Unasaidia shetani katika kazi yake. I have told several people at different times wakiuliza sijui, I tell them no, I don't get stressed. It is because hiyo sio lugha yangu. Na kama ninajua na ninajielewa, sita confess mambo kama hayo. Ati niko stressed. Because hiyo stress kama ni one of the mizigo, I know where to take it. Kuna yule amesema kuja hata na hiyo mzigo ya stress. Kwa hivyo nikishampatia, how are you telling me ati mimi niko stressed? No, neane mũrigo ũcio kũnjĩrage nĩ nguĩte mũrigo. Niĩ ndingĩtĩkĩra, ũranguithia wake. Stress nimepelekea Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na amesema take my yoke, chukua nira yangu kwa sababu na ujifundishe nami. Anasema mimi ni gentle. Kiswahili kuna tuneno tulipotea kidogo, tunarudi. Mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo na mtapata pumziko. Niĩ ndĩreciria ũngĩthũkĩte gũkũ ũguo ũgathũkia ibada kuliko kunyamaza hivyo. Utapata pumziko. Na who is that?
Kwa yule tu anasikia ni yeye uniambie. Who is that?
Me.
Thank you for the few. For the others utajipata tu, network itarudi. Anasema utapata pumziko. Kwa hivyo Bwana ametualika, he has invited us to come to him, tulete mizigo, atubebe kana atwaure, atuhererie mirigo ili tuingie katika pumziko. Na hiyo pumziko ama ile Kiingereza inaita rest, rest, it is a time of refreshing.
Hallelujah.
Ni wakati wa kuburudishwa na Bwana. Praise the name of the Lord. Hapo kuna maneno. Ni wakati wa kuburudishwa, kama vile Sunday tulikuwa tunaambiwa hata kama kuna nini, storms, dhoruba and all those na vita, kama Bwana amekuingiza katika pumziko, hautaangamia na hautasumbuka because you are in his rest. You are in his peace. Amen.
Amen.
His peace ina protect. Inalinda hata mawazo yako hayajitayarisha kusimama. Naona wengine in class. Some students, I don't know where they are disappearing to. Simama tu. Angalia mwenzako. Umuulize, je, ungependa kuingia katika pumziko?
Je, ungependa kuingia katika pumziko?
Ama unapendezwa na kuendelea kung'ang'ana? Giginyana tu. Kuna yule anasema wacha hiyo kugiginyana wewe. Utakufa na hizi mizigo lete. Sasa umebeba kimizigo alafu naimba giginyana tu. Mugiginyani. Thank you for Wanjiru. She's a blessing. Lakini Yesu anasema tiga kugiginyana. Na njĩra ĩyo rehe mĩrigo ĩyo ũkuanĩtie. Umebeba hasira, umebeba uchungu. Niangalie. Umebeba vidonda kwa moyo kutoka kwa mambo ulifanyiwa 20 years ago, 30 years ago, 10 years ago. Na mengine unaenda ukiongwa kidogo wahegwo ukongerera kamũrigo-inĩ, ukoya ukongerera, ukoherera njoherera. For the Kikuyus unaelewa njohereras. Yani hii mizigo Yesu anasema hii tabia utaendelea nayo mpaka ukufe. No, you cannot live like that. And then you will be, alafu utaweza kusema ati but nimeokoka na niko na amani. Uongo. Mzigo ni kubwa sana, huwezi kuwa na amani. That is a lie. True peace and the rest the Lord talked about tutaweza kupata tu kama tutaachilia mizigo. Nani anataka kuachilia mizigo? Nani ataachilia? Hata huyo mtu amekutendea kitu unasikia, he, huyu nitamsamehe nikifika mbinguni. Hiyo mzigo itazuia hata uingie wewe. Mizigo ingine umebeba itazuia hata uombe, hata ushukuru. Wastahili sifa za moyo wangu. Na mimi sitakwambia ati omba namna hii.
Thank you, Jesus.
Hii si hiyo dini. Wewe ambia Mungu what you want.
Thank you, Jesus.
Ukimwambia hii mzigo Mungu mimi napenda sana kubeba, that is your problem. Ukimwambia, hey, Mungu nimegundua niko na mzigo sikuwa nimejua, hata hii ninaiacha. Na kama umeniweka kwa mzigo yako, ufungue uniache. I'm not part of your load. Hallelujah. Thank you. 2 minutes or so.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, ewe Mungu wangu na kuabudu
Hallelujah. You are worthy, Jehovah God. I worship you because you are my Father. I worship you because you are my God and you love me so much. I worship you because you care for me, Lord. I worship you because you are so loving and you are so caring. I thank you because you send your word to help me, Lord, to minister to me, Jehovah God, to comfort me, to give me peace, rest, oh Lord God, in the name of Jesus.
Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu
I embrace your rest. I embrace your peace. I release my burdens to You, Lord.
Na kuabudu
I raise my cares, my fears, my anxieties, oh Lord God,
e Mungu wangu,
Nakuabudu,
na kuabudu
that I may have your rest, that I may enter into your rest, oh God.
Yesu we,
Yesu,
I walk in faith. I walk in freedom.
wastahili wewe,
I walk in peace.
wastahili sifa za moyo wangu,
I walk in joy. I walk in grace.
nakuabudu,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Hallelujah. Tukuabudu Jehovah God.
nakuabudu,
na kuabudu
Hallelujah.
e Mungu wangu,
nakuabudu Yesu,
na kuabudu
Yesu we,
Yesu,
wastahili we,
wastahili sifa za moyo wangu,
nakuabudu Yesu,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu e Mungu wangu,
uliniumba nakuabudu we,
na kuabudu
Yesu we,
Yesu,
wastahili we,
wastahili sifa za moyo wangu,
nakuabudu we,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
nakuabudu Yesu,
na kuabudu
Hallelujah.
e Mungu wangu,
My Lord, my God, my
nakuabudu Baba,
na kuabudu
Savior, my Redeemer.
nakuabudu Mfalme,
Hallelujah.
Yesu.
Yes, Lord, yes, Lord, you are worthy.
wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu,
Yes, Lord, you are worthy. Yes, Lord. Jehovah. Shandararabasandorobos. Hakuna Mungu kama wewe Jehovah God.
nakuabudu
Uwezo wako ni wa ajabu. I worship you.
ewe Mungu wangu,
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
nakuabudu
Thank you, my Father. I worship you.
Yesu, wastahili wewe,
I exalt you. You are my Lord, my King, my Redeemer.
Wastahili sifa za moyo
sifa
The length of my days,
wangu,
nakuabudu Bwana,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Oriandorobos. Hakuna Mungu kama wewe Jehovah God. Hakuna mwingine,
nakuabudu wewe,
na kuabudu
hakuna mwingine, hakuna mwingine,
e Mungu wangu,
hakuna mwingine Jehova.
nakuabudu Yesu, Yesu
na kuabudu
Upendo wako ni wa ajabu, huruma zako
wangu wewe,
Yesu,
ni za ajabu.
wastahili wewe,
Thank you, Jesus. Amen.
wastahili sifa za moyo wangu,
Hallelujah. Worthy is your name, Jesus.
nakuabudu Bwana,
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
I welcome you into every part of my life. Holy Spirit of God, I welcome you, Lord.
nakuabudu wewe,
na kuabudu
Chunguza maisha yangu, chunguza moyo wangu Jehova God.
ewe Mungu
e Mungu wangu, na kuabudu
Oh Bwana Mungu wetu, natamani kuingia katika pumziko lako Bwana, kila siku niweze katika uwepo wako katika jina la
Yesu.
Wastahili ibada ya moyo wangu, wastahili ibada ya moyo wangu Bwana.
Yesu Kristo. Nami nakupa sifa, nakupa utukufu kwa uaminifu wako, kwa huruma zako Bwana wa majeshi.
Ninakupa mizigo yangu yote niliyoibeba Bwana, naiachia kwako Bwana.
Wewe ambao unaona maisha yetu, masumbuko yetu,
Asante Baba yangu, asante kwa
Mizigo niliyobeba Bwana,
unaona kulemewa kwetu
sababu
ninakuachia.
Bwana, na umetualika ili tuje kwako utupumzishe na utujalie pumziko, utuingize katika mahali na season za kuburudishwa na wewe Yesu.
waniwaza mawazo mema, mawazo ya amani. Nakupa heshima Baba Mungu wetu, nikikupatia mizigo yangu yote, my Father, ili niweze kupata pumziko, maana neno lako lasema nikuletee mizigo yangu yote ambayo nimebeba Bwana, ili Bwana nipate pumziko.
Tunakuhimidi, tunakutukuza. Thank you, Lord. Asante hata kwa neno lako siku ya leo ambao umetuandalia Bwana. Unafungua mioyo yetu kupokea neno lako Jehova God.
And I take your yoke, my Father, maana ni nyepesi.
Uendelea kutuongoza na kutufundisha na kutu-establish katika ukweli Jehova.
Nisaidie kuwa na wepesi Baba yangu wa kutembea, oh God of glory.
Tunakushukuru kwa sababu ya Apostle Simon na kile umeweka katika moyo wake.
Oh, nakupa utukufu, oh, nakuinua, ninakubariki kwa sababu ya uwezo.
Asante kwa msaada wa Roho wa Mungu. Asante kwa neema yako juu ya maisha yake kwa ajili ya huduma ya neno.
Oh, nakushukuru wewe ndiye kimbilio na tumaini langu.
Asante kwa kila mmoja wetu tunapolisikia na kulipokea neno. Tunatangaza leo tunaenda kufunguliwa, tunaendelea kuhekimishwa Jehova, tunatiwa nguvu kwa neno lako, tunainuliwa Mwokozi, na tunaingia katika pumziko lako, tunaingia katika hali ya kuburudishwa na wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako na wema wako Bwana, tunasema ni asante, uinuliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Tunamshangilia Bwana, tunamshukuru tunapokaribisha Apostle Simon, karibu sana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
God bless you.
Asante Bwana. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuketi. Tunamshukuru Bwana sana kwa siku hii njema ambayo ametupatia, sio tu kuwa hai, lakini kuwa na nafasi ya kuja katika nyumba yake, kusanyiko la watakatifu, mahara Mungu alisema ya kwamba atatembea katikati yetu, ataishi katikati yetu. Tuwashukuru Bwana sana kwa sababu ya kibali hicho. Twawapa mwaliko wale wote ambao wameunganika nasi kwa njia ya mtandao. Tuwapenda, tuamini Bwana ya kwamba atawahudumia pamoja nasi. Kwa hivyo tuwakaribisha wote. Tuendelea mbele na somo letu asubuhi ya leo ambalo tuwalifuatilia kuhusu nyakati za Mungu. Na tumesoma nawe ya kwamba kunazo nyakati ambazo Mungu ameziweka, ambazo katika hizo nyakati kuna mambo anafanya, na mambo yale ambayo mengi Mungu hufanya yanalenga ya kwamba atawapa wanadamu ambao ni wanawe pumziko. Kazi ya Mungu mara nyingi inadhihirika katika bidii za kumpa mwanadamu pumziko. Uone kazi yoyote ile ambayo inayotendeka ambayo tuiassociate na Mungu, aidha ni mtu alikuwa mgonjwa amepona, mtu alikuwa mlevi ameokoka ameacha ulevi, mtu alikuwa masikini amehuishwa na Bwana ameinuliwa, mtu alikuwa na pengine upofu wa aina fulani amepata ufunuo, mtu alikuwa amepagawa mapepo imeondolewa. Hizo kazi zote za Mungu zina lengo moja, ya kumpa mwanadamu pumziko. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio sababu tunasoma juu ya nyakati hizi, maana haiwezekani au sio kitu cha kawaida kusikia pumziko linakuja wakati ambapo hakuna haja ya pumziko. Pumziko lahitajika wakati kuna haja. Katika Mwanzo mlango wa pili, nafikiria tulisoma nawe last Sunday, ya kwamba Bwana Mungu baada ya vitu vyote aliumba akapumzika. Sio kwa sababu alikuwa amechoka, tulisoma hivyo, lakini pumziko lahitajika baada ya kazi. Hakuna haja ya pumziko kama hakuna kazi imefanyika. Hata nasi twasikia tumechoka, tunataka kupumzika, tunataka mili kupata usingizi. Wakati ambapo tushafanya kazi imekamilika na sasa tumechoka, ni saa ya kwenda katika pumziko. Na ndio sababu twaita usingizi pumziko. Twasema tunataka kwenda kupumzika. Hatuendi kufa, sio? Unajua wengine tunatumia lugha ambayo wakati mwingine haiko sawa kabisa. Mtu hata kama ni Mkristo, hata aondoke katika mwili, twasema amepumzika. Ni pumziko. Ameingia katika presence ya Mungu, kama vile Paul alivyosema ya kwamba kufumba na kufumbua macho atakuwa amesimama mbele za Bwana, ni kuingia pumzikoni. Kila kitu Mungu aliumba na kila kazi anafanya, hata kifo chenyewe ni mlango wa pumziko. Hakuna kitu Mungu anafanya ambayo haimuletei mwanadamu pumziko. Na tukielewa hivyo tutaweza kumuelewa vizuri zaidi. Na kwa hivyo wakati tunapoona ya kwamba kwa mfano kuna vita, ni kwa sababu kuna pumziko la kuingia. Wana wa Israeli walipokuja katika ng'ambo ya mto Jordan, kulitokea vita, na zile vita ambazo zilikuwa ng'ambo ya pili, kuna majitu, kuna vitu vya kuogofya, kuna miji mikuu ambayo imezungukwa na kuta. Waweza tazama kama mwanadamu uone vita na usahau kusudi la vita hii ni kuingia katika pumziko ambalo Mungu aliahidi baba za wana hawa. Alieleza Abraham, nchi hii nimekupatia pamoja na mbegu yako. Kwa hivyo haja ya vita ni pumziko. Na andiko inasema ya kwamba ufalme wa Mungu tumepewa. Na kalili na connect mambo yale tumesoma ndio tuweze kuendelea leo. Maandiko inasema It is the good pleasure of our Father to give us a kingdom. Ni mapenzi yampendezayo Baba yetu kutupatia ufalme. Lakini pia Yesu akasema the kingdom suffers violence. Hii ufalme si ya kuingia tu, hii ufalme inapiganiwa. Na wenye nguvu wanauteka ufalme huu kwa nguvu. So haja ya kuhitaji nguvu hizo, haja ya that violence ni kuingia katika pumziko. Ukakuta ya kwamba maisha yako ina vita. Nataka tu tutafsiri haya mambo yaingiane. Ukakuta kuna kitu fulani haiendelei vizuri maishani mwako au hata katika jamii yenu. Kama sisi niliwaeleza tulikuwa na magonjwa ya kufura glands katika mwili. Katika jamii yote tulikuwa na hiyo shida. Wakati ambapo pumziko lilikuja au wakati ambapo tuliingia pumzikoni, wale watu wote tulikuwa na hiyo shida tulipona. Mpaka sasa haitajagwi kwetu, haiko. Iliisha. Na ilikuwa tunaishi hospitalini. Kama sio dada yangu amelazwa ni ndugu yangu. Kama sio ndugu yangu ni mama yangu. Tuliishi magonjwa. Na ilifika mahali tukasahau hospitali. Kitu ambayo ni ya baraka sana. Lakini mpendwa, nataka uelewe ya kwamba katika hiyo vita au katika hiyo shida inayoonekana ni vita, kulikuwa na mlango wa kupigana vita ndio tuingie pumzikoni. Amen. The problem does not come to destroy you. It is a door to your rest. Na sasa hilo pumziko si ya wakati mmoja. Shetani anafanyaga kukutesa kwa kizazi chako. Lakini Mungu anapofungua mlango ni huruma za vizazi nyingi. Ni huruma za vizazi nyingi. Kwa hivyo tunapokutana na vita, tuseme kwa mfano, maybe kwenu, nimesikia watu wengine wakiniambia, pastor, kwetu hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Sisi wote tunakaa hivyo. Sisi wote hakuna yule mtu anaweza kuwa na fedha za kusaidia mwingine. Alafu wewe umjue Kristo, alafu ufahamu baba yako, alafu upiganie vita kuvunja umasikini huo uvunjike katika maisha yako. Let me tell you, watoto wako kama vile au acha tuanze na wewe, kama vile Daudi alivyosema ya kwamba alikuwa mtoto na sasa ni mtu mzima, hajawahi ona mtu ambaye anamtumaini Mungu ameachiliwa. Kwa hivyo maisha yako wewe utakuwa na uhuru, utakuwa na afueni, hautahitaji kuteseka na hiyo umasikini tena. Na sio hivyo tu, akasema hajawahi ona mtoto wa mtu ambaye anamtumaini Mungu akiomba mkate. Meaning hiyo janga haivunjiki tu kwa Daudi, inavunjika hata kwa watoto wake. Kila kitu, niseme hivi, kila sehemu ya nchi ya ufalme ambao umepewa na Mungu, ambayo unateka nyara, hiyo sehemu inakuwa yako na vizazi vyako. Bwana Yesu atukuzwe. Na sasa tukasema katika somo la tatu, na unaweza rudia zote ziko katika mtandao, tukasema ya kwamba kama vile wana wa Israeli walikuja nchi ya Misri, nchi ya Canaan, wakakuta imekaliwa na mataifa mengine, hivyo ndivyo mfano wa ufalme ambao tumepewa kurithi. Maana maandiko haya yamepeanwa kutufundisha, yamepeanwa ndio yatuonyeshe ramani, yatuonyeshe vile mambo yalivyo katika ulimwengu wa rohoni. Sisi wote tunazaliwa katika mwili, tunazaliwa katika pia ulimwengu wa rohoni. We are not just flesh. Tunazaliwa mili na tuna nafsi. Tunapoingia katika dunia tunakuta ya kwamba kumbe kuna nguvu nyingi sana za giza ambazo zinafanya kazi, zinatupinga. Lakini huko ndio maandiko inasema ya kwamba nuru inang'aa gizani na giza haiwezi. Tukasema ya kwamba hakuna kiti cha utawala ambacho kiko empty. Hakuna kiti, hata mahali umepewa na Mungu kutawala, utatawala katikati ya adui zako. Wako, adui wako pale. Amen.
Na kwa hivyo kusudi la Mungu katika shida yoyote unayoiona ni kwamba utajifahamu, utainuka, wewe na Mungu wako mtaenda vitani, na kila sehemu ya nchi hiyo utateka itakuwa ni pumziko lako. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka kuweka summary, yani tushike haya mambo tena tuweze kuyaelewa vizuri. Sasa tukasema last Sunday ya kwamba kile kinachofanya tulemewe na tubebe mizigo mizito, na mchungaji Winnie ametukumbusha asubuhi ya leo, tukasema ni kwa sababu kuna mahala ambapo tulipotea njia, tukapotea katika ramani na kusudi la Mungu, likatuingiza utumwani, katuingiza utumwani, likatuingiza katika mahala ambapo tumetekwa nyara na adui, na sasa tunafanyishwa kazi nzito, tunafanyishwa kazi bila mshahara, na mioyo yetu inaumia, tunateseka. Tukakalili na wewe Mwanzo mlango wa kwanza, Mwanzo mlango wa kwanza, na tukasema ya kwamba wana wa Israeli, sio Mwanzo, inaitwa Kutoka, Kutoka mlango wa kwanza. Wacha nipitie hapo, wacha nipitie hapo kwa sababu ni vizuri tukisoma katika maandiko haya, ndio tuende tukifuata yale mambo ambayo Bwana anatufundisha, tusije tu ya kwamba tunayazungumza na wakati mwingine hatujui hayo maandiko yako wapi. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza, nitasoma mistari miwili, 13 na 14. Maandiko inasema ya kwamba, au wacha tusome hapo. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na ya kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Maandiko inazungumza ya kwamba ukali huu na kazi hizi si kazi tu zilikuwa nzito, kulikuwa na ukali. There was kulikuwa na ule that rigor. Yani kuna ukali, kuna makali pale, sio tu kazi unafanya kukiwa na amani, unafanya kazi. Kuna sinema tulikuwa tunaona katika siku za beleni, ilikuwa inaitwa The Ten Commandments. Tunaona wanafanya kazi na wanapigwa. Uko kazini na unapigwa. Ni kuonyesha kuna ukali fulani. There is affliction. You are not just working hard labor. Kuna affliction pia. Kuna kuteswa. Na tukasema haya mateso ndio hufanyika katika nafsi ya mtu. Sasa hatuzungumzi juu ya mambo ya mwilini. Tumeshavuka sisi, hatuzungumzi juu ya vitu za mwilini. Si kazi ya mwili inafanyaga uwe na uchungu wa moyo. Hapana, ukienda kwa shamba lako na ni shamba lako unalima, unaweza kufanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Kazi ni zito, kazi ya kuchosha mwili, lakini nafsini mwako una amani. Nafsini mwako haujakasirika. Nafsini mwako hauna jambo linalokutesa. Uko kazini kwako. Lakini kama ukifanyishwa kazi kwa nguvu, kwa kuteswa na haulipwi, sio tu mwili itachoka, hata nafsi yako utasikia vibaya. Amen. Utasikia vibaya. Na hiyo ndio tunazungumza ya kwamba wale ambao wamechoka na kulemewa na mizigo mizito nafsini mwao ndio wanaitwa waje pumzikoni. So tukasema ya kwamba wana wa Israeli si miili tu ilichoka, si miili tu iliteswa, walikuwa na uchungu wa moyo. Maandiko inasema ya kwamba kwa uchungu, bitterness. Na sasa tukasema ya kwamba ukiona ya kwamba maisha yako sasa sio tu kazi unafanya, sio tu kuishi unaishi, sio dhokoma tu, si business, lakini sasa umefika mahali ambapo unajikuta wewe ni mtu mwenye hasira, ni mtu mwenye uchungu, ni mtu mwenye maneno yasiyo na neema, ni mtu mwenye maombi ya kunungunika, ni mtu mwenye kuteta, ni mtu ambaye huna maneno mazuri. Wanadamu sasa wamekuwa wazito kwako, unaona kama wanakukemea hata wakati hujakemewa.
Unaona umekataliwa. All those are signs. Hizo zote ni ishara ya uchovu wa moyo. Na tukasema ya kwamba ukijikuta katika hali kama hiyo, Bwana Mungu ameandaa pumziko. Praise be to God. Na tukasema pumziko hilo huingiwa na wana wa Mungu kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba ukimsikia na umwamini ya kwamba ni baba yako na ameshashughulika kwa sababu ya mahitaji yako yote, sasa badala ya kudeal na vitu na watu, sasa una deal na baba yako. Amen. Na hapo basi sasa hauhitaji kuja kwa moyo wa uchungu au kwa hasira, maana baba yako anajua kile unachohitaji hata kabla ya uje. Praise be to God. Basi nataka tuendelee mbele siku ya leo. Nataka tuendelee mbele siku ya leo. Angalia mwenzako, mweleze Bwana ameandaa meza katikati ya adui zako, na hiyo meza ukila utapata pumziko. Amen. Sasa wanadamu wote waliingia katika mateso na kifungo cha dhambi kupitia kwa chakula. Hii shida ilianza katika shamba la Eden. Na hii shida imerudiwa katika maisha yetu yote. Ni jambo ambalo lilianza kwa amri, ambapo Bwana Mungu alimweleza Adam, siku utakapo yala matunda ya ile miti ikatikati ya shamba utakufa. Nataka kutaja haya kwa sababu ya yale ambayo tutasoma leo. Alafu tutakuja kurudia hiyo lesson ya connection of your ile shida ambazo uko nazo na vile zinahusiana na uoga wa utakula nini na utakunywa nini. It's a major issue. It's a major issue. So katika shamba la Eden, wakati Adam na Hawa walikula matunda, tukatumbukia sisi ambao hata hatukuwako wakati huo, hatukutenda ile dhambi. Sisi kwa kuwa wana wa Adam pamoja na Adam, wote tukatumbukia kwa shida ya uasi wake. Tukapatikana na mauti, kukapatikana uchungu wa moyo, kukapatikana na hisia za kukataliwa kama zilizokuwa katika ndugu ambaye alikuwa anaitwa Kanan, anaitwa Kain, ambaye aliua ndugu yake Abel. The bitterness of heart. Ile mambo ya huyu amekubalika, huyu amekataliwa. Ile wivu. Na zilianza tu shida hizo zote, hata kuuana, ambazo maandiko inasema ya kwamba kutoka kwa moyo wa mtu ndio kunatoka usherati, ndio kunatoka mauaji, ndio kunatoka wivu, ndio kunatoka wizi. Hazikuwagi katika mwili, zinakuwa katika nafsi. Hazikuwagi katika mwili, zinakuwa katika nafsi. Zote mlango wake wa shida hiyo ilikuwa chakula, tunda lilikuliwa na Adam na mke wake. Siku hizo alikuwa anaitwa woman. Sasa katika siku za leo, maandiko inasema ufalme wa Mungu si katika kula na kunywa. Romans 14 verse 17. Naweka msingi ndio ile jambo tutasoma leo tuweze kuishika, lakini hiyo mambo ya chakula tutarudi tutaisoma tena na tutaienda kwa kina ndani, ndio uweze kutambua mahali mitego iko, usije ukategwe kama Yakobo na ndugu au wana wa Israeli. Wana wa Yakobo walikuwa wamepewa msaada katika nyumba yao, kukazaliwa mtu aitwaye Yusufu ambaye alikuwa na mafuta na maono ya vile ambavyo wanaweza kunawili na kupita vipindi vya kiangazi. Alipeanwa kwa nyumba ya Yakobo. Alizaliwa in that house.
Lakini kwa wivu wa haya wadugu, ya kwamba huyu ni muotaji, ya kwamba huyu anaonekana atakuwa mkuu, kwa wivu wakamuuza Yusufu. Walikomuuza wakajiuza kwenda utumwani huko. Nazungumza jambo ambalo naamini tukisoma leo na Sunday litaigiana vizuri. So ni vile tu sasa lazima tutafute mahali ya kuanza kuzungumza mambo haya. Waweza ingia tu kwa mtego kwa sababu ya wivu, upoteze kitu kilicho kizuri ambacho Mungu alikupatia, ndio kitakuwa msaada wako wakati wa shida yako. Ukitupe nje, alafu siku hiyo shida itakuja, siku hiyo njaa itakuja, ukose mtu wa kukulisha. Na hiyo pengine ndio itakuwa mlango wa mtego wako wa kwenda utumwani. Yakobo pamoja na hao wanawe, siku kiangazi ilikuja na njaa ya miaka 7 ikaja. Yusufu hakuwa ndani ya boma yao, na kwa sababu ndiye aliwekwa msaada wa hiyo boma, walimfuata mahali walikuwa wamemuuza. Walipoenda huko, ndio chanzo kile tunasoma Genesis au Exodus, Kutoka 1 mstari huo tumesoma, uchungu huo, mateso hayo, ukali huo, kutumikishwa huko kulitokana na kwamba walichopewa hawakukidhamini. Na kwa hivyo siku ya njaa hawakuwa na chakula. Sasa tumesema ya kwamba siku ya shida zako Mungu huandaa meza. Kwa hivyo utumwa ilitokana na chakula na ukombozi inatokana na chakula. Nimetaja hayo kwa sababu ni vizuri kuelewa ya kwamba iko chakula ambayo imeandaliwa. Yesu akasema mwili wangu ni chakula kweli kweli na damu yangu ni kinywaji kweli kweli. Akasema yeye amlaye yeye, ambaye mwili wake ni mfano wa neno la Mungu, ambaye pia ni mfano wa kanisa. Nataka kwenda polepole hapo ushikanishe hizo. Mwili wake uliovunjwa ni mfano wa mkate ukimegwa kwa chakula mezani. Ndio tunakulaga siku hizi, tunasema meza ya Bwana, tunasema mkate ulivunjwa. Au alisema kuleni nyote kwa mkate huu. Alikuwa anaeleza Petro, kama hutakula nyama yangu na ukunywe damu yangu, huna sehemu na mimi. Kwa hivyo wakati tunapozungumza juu ya meza ya Bwana, tunazungumza jambo la siri sana, na tunazungumza jambo la ushirika. Tunazungumza jambo ambalo linatung'oa katika chakula ya uharibifu, linatuleta katika chakula ya uzima. Hiyo chakula siku ya leo ni neno la Mungu, maana ni neno lilifanyika mwili. So tunapozungumza juu ya vile mwili wake ulivunjwa kwa ajili yetu, ndio uwe kama pazia ya hekalu iliyopasuka, ndio tuweze kuingia pumzikoni. Twasema hivi kwa maneno machache, hautaona uhuru wako kama hauna urafiki wa karibu sana na neno la Mungu. Amen. Hapo ndio nilikuwa nataka kufika. Hiyo mambo nimesema hapo, nilikuwa nataka kufika hapo. Kwa hivyo uamuzi wa kipindi cha uhuru ni kwamba utarudi kwa kitabu. You will come back to the word. Neno la Mungu ndio limebeba mikakati, strategies. Limebeba uwezo wa vita. Mahali kwingine linaitwa upanga wa roho. Mahali kwingine linaitwa mkate wa uzima. Neno la Mungu mpendwa, ndio decision yako ambayo unahitaji kuifanya.
Ya kwamba I shall follow the word. Kusema ni rahisi, wote tuko hapa, najua tunaelewa ile kitu nasema. Kusema nitasoma neno la Mungu ni rahisi. Kufanya inafanyagwa kwa vita. To read the Bible is warfare. Na hatufichi tena sasa hatusemi oh Bwana awabariki sana na wiki iwe mzuri na muende mnawiri, kazi ya mikono yenu ibarikiwe. No, time imefika tuelezane. Wanasema siku hizi kwa siasa tusemezane ukweli. Nizotige kuhenania. Tusidanganyane, nasikia wakisema hivyo. Lakini mahali ukweli iko kwa hakika ni kanisani. Kwa sababu unaweza kuwa biashara hainawiri. You are wondering why. Your relationship with the word. Uhusiano wako na neno. Na sasa unajua sasa tulilewa kama wana wa Israeli, tunangojaga nguvu za Mungu bila kugoja au bila kutaka kufundishwa njia za Mungu. Na ndio sababu maandiko inasema katika Zaburi ya kwamba Mungu alimfunulia Musa njia zake, lakini wana wa Israeli waliona tu matendo. Kanisa la siku ya leo wengi tuko hapo, tunataka matendo, lakini njia za kuingia hatutaki. Unfortunately, wenye kuona matendo, vita ikifika ya kuingia katika ufalme hawawezi pigana, maana nguvu za kupigana zinatokana na kuwa umefundishwa neno. Ujasiri wa kusimama mbele ya Goliathu hautokani na mafuta, inatokana na kile unajua. Maana wakati tulifundishwa ya kwamba Daudi alitiwa mafuta na si sasa si basi tu compare hawa watu wawili. Kulikuwa na mmoja anaitwa Saulo, ni mfalme, amefundishwa vita, ana nguo za vita, ako vitani. Goliathu akitokea, Saulo anatoroka na ametiwa mafuta na ako na mamlaka, ni mfalme. Daudi anakuja, hajafundishwa vita, hana nguo za vita, ametiwa mafuta kama huyu. Lakini Daudi anasema huyu ni nani? Mfilisti asiyetahiriwa. What has he mentioned? Amezungumza juu ya agano. Agano la tohara ndio lilifanya wana wa Israeli waweze kusimama mbele za Mungu. Alielewa agano. Kwa nini Saulo hakumbuki agano? Alafu anasema namna gani? Huyu nitamuua. Na ni kijana mdogo. Biblia inaonyesha alikuwa kijana wa miaka 17, 18 hapo. Kijana mdogo. What was the difference? What David knew. Tofauti haikuwa mafuta. Wapendwa, niwaeleze ukweli wa mambo. Tofauti ya uhuru maishani mwako au maishani mwa watu unaowaona kama Bwana anaendelea akiwasongesha viwango, haitokani na kutiwa mafuta, inatokana na kujua ukweli. Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru, na ukweli huo chanzo cha kuujua ni ushirika wako na neno. Nguvu za kupigana vita, nguvu za kuangusha Goliathu ndio uingie katika uhuru wako. Na hakuna yeyote aangushaye pepo ambaye hana nafasi ya kukalia kiti. David didn't become president, hakuwa mfalme, sio president, ni mfalme. Daudi hakuwa mfalme kwa sababu alitiwa mafuta. Daudi alikuwa mfalme kwa sababu ya nguvu za giza ambazo alisongesha. Na alizisongesha kwa sababu ya kile alijua. Sikiza, anamweleza Goliathu, wewe waja kwangu na mkuki na silaha, mimi naja kwako kwa jina. This man knew something. Kwa jina la Bwana wa majeshi. He knew there was a God that led an army. Anajua kuna Mungu ambaye huongoza jeshi. Na yeye anajua ni memba wa hiyo jeshi. Na yeye anajua Mungu yu pamoja naye katika hiyo jeshi. Alafu anasema umetukana majeshi ya Mungu wangu. Hawa wengine walisikia kutukanwa hao. Daudi anasikia kutukanwa kwa Mungu.
Daudi haoni mambo sawa na Saulo. Mafuta haiwezi kufanya uone vile ambavyo unafikiria. Kile kitu kinafanyaga uone vizuri ni nuru ya neno. Kwa hivyo without the word, bila neno utaingia kwa shida. Tusome katika kitabu cha Yohana mlango wa 8. Hey, na naamini Mungu kukushawishi. Unajua kushawishi? Naamini Mungu kukushawishi. Kukushawishi. Akushawishi kwa Roho Mtakatifu that he may convict you by the Holy Ghost. Akushawishi kwa Roho Mtakatifu kurejea kwa neno. Kurejea kwa neno. Ni maana ni katika hilo neno ambalo utaona njia. Maandiko inasema Bwana Mungu, John chapter number 4, chapter number 1 verse number 3 and 4. Maandiko inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Au acha tusome kutoka verse 1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala hakuna pasipo yeye, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haya ni mambo ambayo tumezungumza mara kadhaa, lakini wacha twende tukiingia katika tuseme kina cha mambo haya katika maisha yako. Au acha niseme hakuna kitu Mungu atafanya bila neno. He never moves until the word moves. Vyote vilifanyika kwa huyo. Kama hangenena, hata maumbile haingeumbwa. Kama hangesema kuwe nuru, nuru haingekuja. Kama hangesema na tumuufanye mtu, mwanadamu hangeumbwa. Mungu hafanyi chochote mpaka neno litangulie. Mpaka neno litangulie. Unajua sasa wote nafikiria tumepita katika njia hii. Mimi kuna wakati nilikuwa nikienda kuomba ninalia sana. Na nilikuwa nikipanga naenda kanisani kuomba nabeba handkerchief 2, 3, 4. Maana zitajaa makamasi na machozi. Na hata kama wewe unabebaga, unajua hata kuna wakati nilikuwa naona wahubiri wakihubiri hizo siku za zamani walianza kubeba katauro. Sio kitabani. Nilikuwa nasema siku nitapata katawelo kama hiyo. Hiyo sasa ndio nitanyorosha maombi. Maombi yangu ilijaa kulia na kamasi nyingi na kumsihi Mungu na kumweleza anirehemu. Sikuelewa siri hii. Na nilifanya kazi mzito ya kumtafuta. Kumbe yeye asiposikia neno la imani hafanyi chochote. Uhaba wa neno katika maisha yetu ndio kizuizi ambacho kinazuia tuingie. Sasa kizuizi si majitu yaliyo nje, ni uhaba wa tamaa, uhaba wa njaa na kiu ya neno. Kama roho yako haina shauku na neno, au acha tuseme mtoto aliyezaliwa akikosa kuyanywa maziwa masafi ya neno hatakuwa. 1 Peter chapter 1, chapter 2 verse 1 and 2. Maandiko inasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa masafi ya neno la Mungu, ili kwa hayo au kwa hiyo muweze kukua katika wokovu. Unaweza kuona kama wokovu wako umekwama.
The problem is the desire for the word. Bereni tulikuwa tunasema angalia moyo wako, jipime, uone kama vile unasemaga ndivyo kulivyo. My brother, huwezi pima mtu na vile anasemaga. Tunapimaga mtu na kile amekula katika ufalme. Kama amekula neno la Mungu, anaweza kuwa 17 years, ataangusha jitu, na wale ambao wako 40 na 50 na 60 years kama mimi tunashindwa kuingia katika ufalme. In fact, Bwana aliambia Musa, wale wote walio miaka 20 na kwenda juu watakufa jangwani, maana walikataa neno. Wale wataingia ni watoto wao. Ni kizazi ambacho kilikubali kufundishwa. Na last Sunday tulizungumza juu ya hali ya kuwa converted, kuongoka, kubadilika kutoka kwa madaraja ya kujua sana, kutoka kwa madaraja ya kufikiria sana na kuchora sana, kuja kwa daraja la kufundishwa. If you are not a student of the word, you will not see freedom. John chapter 8, Yohana 8. Hallelujah. Naamini kuna kitu unashika hapa ambayo kinakuwa baraka maishani mwako na ambayo kitakufanya ufanye maamuzi, maana wakati umefika. Na tutakuonyesha ya kwamba wale hawafanyi maamuzi wakati ukifika, wakati unapita, hao wanabaki utumwani. Wengine wanaenda, wewe unabaki. Kipindi kama hiki ambacho Mungu ameandaa na tumetangaza wazi, na si hapa tu. Hata jana nimesikia neno la unabii mahali nilikuwa, na lilisema mwaka wakati umefika wa kanisa lipate neema ya kutajirika, na kunao watatoka kwa umasikini physical. Huyo mhubiri alisema there is a grace for wealth creation. Kuna neema ya kutengeneza utajiri. It has been given. Imepeanwa. Lakini kuna wengine ambao hawatafuata sheria za kuingia katika hiyo utajiri. Na ndizo sababu tunazifundisha wakati huu. Ndio sababu tunazifundisha wakati huu. Bwana asifiwe sana. Katika Romans chapter Yohana mlango wa 8, maandiko inasema, wacha nishike mistari kadhaa hapa kutoka mstari wa 28. Let me go a bit back. Acha niangalie Biblia yangu ya Kizungu kwa sababu hii ya Kiswahili siwezagi kusoma haraka. Inakuwaga ni uzoefu wa lugha. Miaka nyingi nilisoma vitabu za Kizungu za nini. Sasa kusoma Kiswahili siwezagi kwenda haraka. Alright. Wacha sasa tusome kutoka mstari wa 28. 28. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Sasa kwa mstari huu Yesu anafunua siri, maana alizaliwa mtoto aliye na mwili kama wewe na mimi. Anafunua siri za mafundisho ambayo alipata. Naamini pale mwanzo Maria alikuwako, Yusufu alikuwako, walimfundisha juu ya vile alivyozaliwa, walimfundisha juu ya siri za vile ambavyo mimba yake ilitungwa, mambo iliyosemwa. Nafikiria mama wa Yesu hangeweza kujizuia kumweleza vile alitembelewa na malaika, na vile ambavyo malaika alisema, na vile huyu mtoto alivyozaliwa. Nafikiria Yusufu hangekosa kumweleza ya kwamba wewe, maandiko inasema utaitwa mwana wa Mungu.
Kama vile ambavyo hata sasa nasi tunawaeleza, kama vile Mungu alitumana kwa Waisraeli waelezwe ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Mtu ambaye ametoka katika ulimwengu wa dhambi, hili jambo na tulisema ya kwamba ndio vita ya kwanza. It is the first warfare you must fight. Kuamini kile Mungu amesema kukuhusu, inakubidi uamini. Na hapo ndipo una enroll kwa shule. Yesu anasema kile nasema Baba amenifundisha. Amenifundisha. Analeta wazo la kuwa mwanafunzi. Hafanyi chochote yeye mpaka afundishwe. Anaendelea verse number 29. Anasema ya kwamba naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Sasa hapa kuna mambo mawili. Ya kwanza ni aliyenipeleka, kama vile ambavyo Yesu alisema John 20, ukienda katika mlango hapo wa 20, 21, anasema ya kwamba kama vile Baba alivyonipeleka na watuma nyinyi. Tusipofika wapendwa mahali pa kufahamu kila kitu kilimfanyikia Yesu, sisi ndio mwili wa Kristo, kimefanyika kwetu. Sisi ni washirika wa mwili huo, ni sehemu za nyama zake na mifupa yake. We are part of him. Ndio sababu tunaitwa mwili, mwili wa Kristo. Basi anasema ya kwamba katika huo mstari wa 29 anasema ya kwamba aliyempeleka yuko pamoja naye. Now hapa ndipo pumziko huanza. Na tulisoma nawe Acts chapter number 3 ya kwamba the times of refreshing comes because of the presence, continuing presence of the Lord. Nyakati za kuburudishwa zitakuja kwa sababu ya kuwepo kwa Bwana. Amen. Kwa sababu ya yeye kuwapo. Sasa Yesu ameshagundua his father is with him. Baba yake yu pamoja naye. Ameshagundua hiyo. Na kwa sababu ya kugundua hiyo, Yesu ana ujasiri mkubwa sana. Praise be to God. Nikupatie ushuhuda wangu kidogo. Hii safari ilianza miaka kadhaa iliyopita kwangu mimi. Wakati pastor wetu alipohubiri mkutano ya Wednesday jioni, ilikuwa wakati wa ushirika, akahubiri juu ya wana wa Mungu. Nikasikia hiyo maneno nikavutiwa sana. Nikasema hiyo ni mzuri kuliko kuokoka. It was about 15 years ago. Hiyo siku alipomaliza ni mimi tu nilitokea altar call na sikutokea kuokoka. Nitokea nikamweleza, nataka uombe Mungu anifundishe siri ya wana na anifundishe jinsi ya kutembea kama mwana duniani. Kuna mahali hiyo maombi siku haikumalizika, sikujua aliomba nini, kwa sababu kuna mahali nilianguka. Lakini sio kuanguka kwa dhambi, hapana, I fell. Yes. So sikujua alimaliza kwa kuomba aliomba nini. Lakini sasa ndani yangu kuliingia jambo la kuelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja nami saa zote. Saa zote. Hakuna saa niko peke yangu. Na ninafikiria Mungu alisaidia mke wangu kuelewa hivyo. Maana tuliingia kwa shida nyingi. Tukiingia kwa shida namweleza, unaona hapa tuko. Hapa ndio Mungu ako. Saa ingine gari imeharibika usiku, tuko peke yetu. Namweleza hapa gari imeharibikia, hapa ndio msaada wetu iko. Na miaka hiyo 15 hakuna siku niliwahi aibika. Kuna siku tumekosa pesa, hata unajua mambo ingine inakuwa ni ufunuo. Kuna siku hata kabla ya hapo tulikosa pesa. Kuna siku tumeenda kwa petrol station, tuna gari haina mafuta, hatuna pesa, tuna park.
Maana tunagoja baba yetu alete pesa za kuweka gari mafuta. Wenye petrol station tunafanyika kama wajinga. Wanatuuliza tuweke gapi, tunawaeleza gojeni. Na umesimama kwa pump. Either wewe kichwa yako si mzuri, haujuagi petroli inanunuliwa na pesa, au kuna kitu unajua. That day na tumepea watu lift kwa sababu hawana pesa. Imagine. Na unajua Wakristo ni wazuri sana sana, hawana pesa ya kulipa matatu, so wametuomba lift. Sisi nasi hatuna pesa ya kuweka gari petroli, na tuko na gari na tuko Kisumu na tunakuja Naivasha. Gari iko empty, tuko Kisumu, hatuna pesa na tunajua tutafika, na tumepea watu lift. Reke ngwire, wona wamenya Ngai akoragwo hamwe nawe, ũrĩhianaga ta mũndũ ũtaraigua wega mũtwe, no gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. Nirudie hiyo, siku utajua Mungu anakuaga na wewe siku zote, utakaaga kwa wanadamu kama kichwa yako si mzuri, lakini hakuna siku utaaibika. Nikikueleza mambo imetendeka kwa hii mjengo tunajenga, wengine wenu hutaweza kuamini. Hutaweza kuamini. Unasema how? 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 Maana hatukuanza kwa sababu tulikuwa na pesa. Tulianza kwa sababu tulijua Mungu yu pamoja. God is present. God is present forever with me. Hiyo ndio siri ambayo Daudi alijua ndio aface Goliath. Goliath anasema, wewe nitapeana mwili wako kuwa chakula ya nyama wa angani. Anasema ngoja nikueleze, leo nitakukata kichwa, na hana kamba, hana panga. Either huyu kijana sijui anaotaka ndoto za namna gani, lakini anahitaji either atoke kwa ndoto au iko kitu anajua ambayo inafanya maneno ya kinywa chake yaumbike, kwa sababu Mungu muumba yu pamoja naye na yeye anajua God is present. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulienda ibada ya shule. Sasa sijui waliokoka wanafunzi wangapi, mwalimu? Sijui waliokoka wangapi. Wengi. Ni ungehesabu, it was easier kuhesabu wale wameketi. Hawakuwa wamefika 10%. Au wengine wote waliokoka kwa hiyo shule. Katikati ya kazi ilifanyika huko kubwa sana. Kuna miujiza mbili ambayo itafanya Mungu ajulikane ako hai kwa hiyo shule. Inahusu watoto wawili ambao waliniona mwisho. Mmoja alikuja akasema, sema neno tu. Hiyo jambo nimeshawahi tu kukutana nayo once before. Ambaye akida alikuja kwa Yesu akasema, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. That boy said, speak a word. Ni msichana. Ndivyo alikuwa amekueleza. Nataka pastor akuje. Ulikuwako, ulisikia akisema hivyo? Sema neno tu na kwetu tutapona. A construct of faith, yani imani imefika kiwango ya kwamba tuko tayari kuumba mambo mapya. Rĩrĩa ũkamenya Ngai akoragwo hamwe nawe, ũkombaga uhuru waku harĩa thĩna waku ũrĩ. Utakuwa ukiongelesha Goliatho, mambo itatendeka na inatendeka, kwa sababu Mungu hawezi ruhusu neno lako lianguke chini, kwa sababu wewe ni mwana na umemtumaini. Maana huyu neno ndio kiini cha mwana wa Mungu. Kama wewe ni mwana na neno liko ndani yako, maneno ya kinywa chako hakuna itaanguka chini.
So Yesu sasa anazungumza, anasema ya kwamba Baba yu pamoja nami siku zote. Naye sehemu yake ni kufanya mapenzi ya Baba continually. Bwana asifiwe sana. Sasa time yetu leo imeisha. Tume stretch kidogo. Next Sunday utakuja mapema, kwa sababu hatutaki watu wa kizungu wachelewe sana. Wakati mwingine itatubidi tukate ibada mahali. Alafu sasa wacha turudishe masaa nyuma kidogo. Turudishe masaa nyuma kidogo. So Yesu akasema dakika 3. Yesu akasema Baba yu pamoja nami siku zote. Verse number 30. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Hang on a minute. Ni nini hii waliamini? Ni kile alisema. This is why he says the next thing. Ile kitu inafanya aseme mambo ile amesema hapo chini ni kwa sababu watu wamesikia kitu fulani, wameamini. Ile mambo itafanyika kwa hiyo shule ni kwa sababu walisikia hao ni wana, na ya kwamba mwana akiomba mkate hawezi pewa na Mungu jiwe. Na ya kwamba kutoka sasa Mungu yu pamoja nao milele. Those who believed. Hallelujah. Wale wanaoamini hivyo wako tayari sasa kuingia shule ya Mungu. Na kile watafundishwa kitawafanya wawe watu ambao hata mazingira, environment inawatii. Wakutane na inaitwa nini? Dhoruba ya bahari, watainyamazisha. Wakutane na nguvu za giza, watazisimamisha. Wakutane na uchawi, itainama. Wakutane na magonjwa, itayeyuka. Kwa sababu wanajua I am a son, mimi ni mwana, Baba yu pamoja nami, na chochote kile nitaomba nitapewa. Nakumbuka habari hiyo hapa tu katika Yohana 11. Mary anamweleza, ni Mary au ni alikuwa anaitwa dada ya Mary alikuwa anaitwa nani? Martha. Anamweleza Yesu, hata sasa najua chochote utaomba utapewa. Amen. Praise the Lord. Na mimi najua Mungu ameahidi chochote utaomba utapewa. Praise be to God. Unajua tumezoea sana wanadamu kutudanganya. Tulizoea sana mpaka tunafikiriaga Mungu ni kama hao. Alisema kwa mapigo ya Kristo tuliponywa, lakini hapo hata experience inatuonyesha ni kama hiyo maneno iko ni kama halifaku hau. Ni kama tulicholewa. Ni kama hapo hakuna ukweli. Hallelujah. Hana uongo ndani yake, hata kivuli cha kubadilika hakuna. Kile amesema ukiamini, anasema analifuata neno lake, atalitimiza. He will perform it. He will perform it. So performance ya Mungu, kazi ya Mungu kutendeka, inategemea wingi wa neno ambalo uko nalo. Maana anafuataga neno, kazi zake zote ni kufuata neno, anatendaga kile neno limesema. Wagalatia 3, maandiko inasema ya kwamba yeye atendaye miujiza katikati yenu anatendaga kwa kusikia sheria au kwa kusikia neno la imani. That word of faith. Hilo neno ambalo limetoka katika kinywa chake, akilisikia kutoka kwa mtu ambaye ameliamini, hilo neno litafanya kazi. Litafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Wengi wakaamini yale alisema. So verse number 30, 31. Yesu Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Sasa hazungumzi na wote, anazungumza na waliomwamini. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Unapoingia kwa mlango huu ya kwamba Mungu ni baba yako na ya kwamba huyo baba ako pamoja nawe siku zote, uamini wewe ni mwana, una baba ako na wewe siku zote. Kutoka hapo fuata neno la Kristo, utajua kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Hatuna time ya kwenda hapo chini mahali anasema, kwa hivyo ukiwekwa huru na mwana utakuwa huru kweli kweli. Who is the son? Mwana ni nani? Mwana ni neno lilifanyika mwili. Ukilipata neno you will be so free. Mimi nimekwisha ninataka kutengeneza hiyo maneno. Mimi nimekwisha kuweka daraja ya juu masomo kama njia ya kutoka kwa umaskini. Masomo ni mzuri, lakini it's not the way to come out of spiritual poverty. Na nilisema hapa Sunday. Na nimeona watu hawakusoma kama Petro na kivuli yao inaponya. Kwa sababu wana siri za Mungu ambazo wanazijua. Na ile kitu Petro alifanya ni kukaa tu karibu na Bwana na kushika kila neno. Alikuwa anasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, hatujavua samaki, lakini kwa neno lako tutateremsha nyavu. Never once was he ashamed. Anasema, Bwana, kama ni wewe niambie nije. Anaelezwa njoo, anatoka kwa merikebu anakanyanga maji. Si hakuamuka tu kivuli ikaponya watu. No. Alikaa katika ushirika wa neno na kuamini neno. Mpaka wakielezwa, nyinyi pia mnataka kwenda, anasema tuende wapi na wewe ndio uko na neno la uzima. Hakukaa kwa sababu Yesu alikuwa Yesu, alikaa kwa sababu Yesu alikuwa na neno la uzima. What is your reason for being in Christ? Maswali mazuri hayo. Kama wajua hili neno liliumba mbingu na dunia, ndilo limeshikilia. Kwa nguvu za neno Bwana ameshikilia mbingu na dunia. This word carries everything you need. So wale wote waliokombolewa iliwabidi warudi kwa neno. Hata Danieli, unajua tunasemaga vile alitembelewa na malaika na kuona maono, anasema ya kwamba haya mambo alijua kutoka kwa kusoma maandiko. Hata kujua wakati umefika wa warudi katika nchi ya Canaan, alijua kwa kusoma maandiko. So leo kama iko kihonoko, kuhonoka utahonoka. Kama iko kuokoka utaokoka leo. Unajua mimi ilifika mahali nikaelewa ile kitu Daudi alikuwa anamueleza Bwana, ya kwamba neno la Bwana ni la muhimu kwake kuliko chakula. Ni kumaanisha Daudi katika mpango wake alikuwa ameweka neno mahala ambapo hata chakula haingefika. Maana kwa hilo neno Daudi alipata ufalme, alitolewa kwa kuwa mchungaji akawa president, akawa king. Kwa hilo neno. Sio shule alienda, neno. Petro alikuwa mvuvi wa samaki, hakuenda shule. Hilo neno lilimfanya the first bishop, askofu wa kwanza wa kanisa la Kristo. Hili neno ndio agency ya kazi zote ambazo unataka Bwana afanye. Kama iko kuokoka utaokoka. Wache hiyo ya kugojaga Bwana najua unatendaga mambo makubwa. Eleza Bwana mambo makubwa nataka ufanye ni kuniweka jana kiu ya neno. Amen. Maana neno ndio lina control the times of God. Neno ndilo liliumba Nyakati na space na material. Hii ardhi vitu zinaonekana zilitoka kwa neno. Hii mazingira tunaona ilitoka kwa neno. Wakati ilitoka kwa neno. Zote zilitoka kwa Mungu safari moja. Hilo neno ambalo lilizaa hizo vitu limefanya hizo vitu ziwe chini ya utiifu wa neno. So even time changes when you have the word. Ukiwa na neno unaweza songesha siku zako hata kifo. Kuna ndugu anaitwa Hezekia, alikuwa anaenda katika nyumba ya Bwana. Walikuwa wanaenda nyumba ya Bwana kufanya nini? Kusoma maandiko. Alieleza Bwana alipoelezwa jitayarishe utakufa hautaishi. Alimueleza kumbuka vile naendaga kwa nyumba yako. Unaweza kutoelewa hiyo maneno. Alikuwa anasema remember the word. Kumbuka neno nilienda kwa nyumba yako nikasikia. Bwana akasema you have a right. Miaka 15 umeongezwa. Hauongezagwi kwa kuomba. Unaongezagwa kwa ushirika ulio na neno ambalo ndani yake lina uzima, na hiyo uzima ndio nuru ya wanadamu. Haja ya lesson ya leo ilikuwa kukuleta karibu na njaa na kiu ya neno. Na usichukue hili neno wakati unasoma kama historia na usilidharau. Usilidharau. Kisha eleza Roho Mtakatifu, hili neno ndio my only solution. Naomba unipe Roho Mtakatifu anifundishe. Haja ya Roho Mtakatifu ni yawe mwalimu. Si tunene na lugha, kunena na lugha ni sehemu moja, lakini haja ya Roho Mtakatifu ni awe mwalimu wa neno. Haja ya Yesu kuja ni adhihirishe neno. Maana hiyo ndio uso wa Baba. Uso wa Baba, you meet with the Lord face to face through the word. Uso wa Baba, uso wa utukufu wa Baba ni Kristo ambaye ni neno. Neno la Mungu ndio linakufunguliaga milango ya kusimama mbele za Baba. Amen. Juzi kuna kijana ambaye nimekuwa nikifuata huduma yake, alianza kutembezwa na Bwana mbinguni akiwa na miaka 7. Juzi amesema kitu nikasema, no wonder. Akasema tangu alipojua kusoma Biblia akiwa na miaka 3.5, aliwekewa sheria na mama yake ya kwamba anaweza kosa kwenda shule, lakini masaa ya kusoma neno ikifika lazima akae chini asome neno. Unaweza tafuta hiyo kwa mtandao utaiona. Na nikipata I will bring you the name of that preacher. Kwa hivyo ikifika ako kwa mchezo, saa ifike ya kusoma neno, alikuwa anaeleza ndugu wale wanacheza na hao, gojeni kidogo, I must go for 1 hour, naenda kusoma neno. Alikuwa amewekewa kusoma neno na mama yake from age 3.5, 10 chapters a day. Akiwa 7 years ndio Yesu akaanza kumtokea. The word is the face of the Father. Tusimame. Praise and worship team. Nitawaeleza vile nilieleza faith nyumbani. Singing is good, but when you have the word, you have more than just a gift of singing. Tuinue mikono yetu kwa Bwana tumshukuru. Father, we thank you. Twakushukuru kwa sababu umeweka rasilimali zako zote. Umefungua moyo wako wote. Umefungua mkono wako wa nguvu. Umefungua mamlaka yako yote. Umetupatia kila kitu ambacho ulikuwa nacho. Hakuna chochote kile ulichokuwa nacho hujatupatia katika kutupatia neno lako. Ulisema siku inakuja ambaye huyu nabii atakuja, na atakapokuja wale wote ambao watamsikia wataishi, na wale hawatamsikia wataangamia. Naye anasema ndiye neno la Mungu Anasema ya kwamba wale wanamsikia na kumwamini hakika wataishi na hawatakufa. Kwa hivyo tunainua mikono yetu kwako Bwana, tukisema ni asante asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako Bwana. Rakarabagandalobozai. Fungua kinywa chako mama. Fungua kinywa chako msichana na mvulana katika nyumba hii. Fungua kinywa chako, mweleze Bwana, jaza kinywa changu neno lako. Maana alisema fungua kinywa chako pana, nami nitakijaza. Let the Lord fill your mouth with his word. Aliambia Jeremia ya kwamba kinywa chake amekiweka neno. Aliambia Ezekieli ya kwamba ameliweka neno lake kama chakula. Hata nasi neno lake Mungu ndiyo chakula kweli kweli inayofanya tuishi. Akasema walipatao hili neno litafanya waishi. Mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bila anaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Rikabokarigantelegabobosanda. Tengeneza Baba ushirika mpya katikati yetu na wewe kupitia kwa neno lako. Tengeneza Bwana nyakati za kuburudishwa, mlango wake ukatika neno lako. Hizo nyakati zaweza kufupishwa, zinaweza kuletwa mbele. Nyakati za mateso wetu zinaweza kusitishwa, zinaweza kufupishwa, zinaweza kulengwa na Bwana Mungu wa mbinguni, na mateso yetu kumalizika na siku moja, na mateso yetu kuangamia na siku moja. Adui zetu wanaweza pasuliwa na kuondolewa na siku moja. Bahari ya Shamu inaweza simama kwa sababu ya neno lako katika kinywa chetu. Wakati neno lako lililokuwa katika sanduku lilipogusa kwa miguu ya makuhani mto wa Jordan, mto wa Jordan wakati wa mafuriko ulisimama. Kwa hivyo Bwana, si katika mambo mengi, ni katika mahali neno lako linapatikana. Hapo ndipo wewe unatembea, hapo ndipo wewe unafanya kazi. Twakuomba Bwana ya kwamba neno lako ulifungue katika maisha yetu, ulifunue kwa Roho wako Mtakatifu. Wacha tupate kumfahamu Kristo, tujue neno lako kwa kina. Wacha neno lako lijae mioyo yetu kwa wingi, katika jina la Kristo Yesu. Wakati umefika wa miaka 70 ya kutoka utumwani, wakati umefika wa Yesu kurejea, maana siku za mwisho zimefika, na hiyo kurejea inaandaliwa kwetu sisi kwa kusoma maandiko, kwetu sisi kwa kurudi kwa neno, kwetu sisi kutafakari maandiko, kwetu sisi kuyakariri maandiko, kwetu sisi kuyachambua na kuyasoma maandiko, kwetu sisi kurudi kuwa wanafunzi. Baba, twaomba tuwe wanafunzi kweli kweli, twaomba tuwe wanafunzi wa neno kweli kweli, tukae katika neno la Mungu. Twaweza shindwa masomo, lakini tusishindwe katika neno. Twaweza shindwa katika biashara, lakini tusishindwe katika neno. Maana tukienenda katika neno, hata hizo biashara zilizotushinda, hata hiyo masomo iliyotushinda itakuwa inawezekana, maana yote yanawezekana kwa wale wanaomwamini Kristo. Wewe walifuata neno lako kulitimiza. Shakoba gari magandolo bozai hala kababa gandele gobosa kamani maganda, walifuata neno lako kulitimiza. Shakobo gendele kaba yandele gabo mamasia. Hata leo Bwana wa mbinguni umefunulia hawa wapenzi wako unaowaita manabii, umewafunulia mapenzi yako, na ulisema hutatenda jambo lolote mpaka ufunue kile unanuia kutenda, mpaka ufunue kile kilichoandikwa kwa manabii. Bwana Mungu wetu, tumesimama hapa waliojengwa. Sisi ni wana wa nabii mkuu Kristo Yesu, sisi ni wana wa unabii. Tuomba Bwana ya kwamba ulifunue neno lako kwetu, reveal that which is your will, mapenzi yako itendeke kwetu Bwana, maana katika ufalme huu kuna mafundisho ya sheria, kuna mafundisho ya ufahamu, kuna mafundisho ya your statutes and commandments. Ndio sababu tuomba kila mmoja wetu afanyike mwanafunzi, na katika neno hili kuna uzima, na hiyo uzima ndio nuru ya wanadamu. Father, we thank you and we bless you and we praise you. Nataka kuwaaga wale ambao wamekuwa nasi katika mtandao. Bwana awabariki sana. Tukutane siku ya Jumapili. Hallelujah, hallelujah. God bless you. Wengine tuinue mikono kwetu kwake Bwana. Mweleze Bwana siku ya leo. Hey, fungua kinywa chako, sema siku ya leo